Hapo umefika msala wote tumewacha wapi? Kasulu. Na kwa sababu msala tumewacha Kasulu, unatakiwa ufanyaje? Uvuke. Akasema sasa inakuwaje? Nikamwambia wewe vuka. Hii biashara tumeshafanyaje? Ukimaliza hapo ukikamatwa sisi hatumo hapa, sisi wenyewe tumeshabaki ni hati hati, hatujui huko au wengine kama wanatufanyaje, wanatufuata. Basi jamaa akatoka pale kama kawaida, akavuka boda akaenda Burundi, biashara ikafanyaje? Akiwa ameshia kama ameondoka. Ambaye sasa unaona majambazi, kuna vitu tunavyovifanya, tulikuwa tunavifanya, unaona kama unamsaidia yeye, lakini kumbe na yeye kwa mazingira ya kule kwao, kumbe alikuwa ishachafua sana na anatafutwa kule. Sasa kujikosha, alivyofika kule, kuna mazingira ambayo aliyatengeneza ya sisi kututia mitegoni, ambayo sasa nitawaambia watu jinsi gani ilivyokuwa.
My life story.
Sisi tukarudi Kasulu. Sasa wale wenzangu wakasema sasa sisi Kasulu tena hatufanyaje? Haturudi. Mimi bwana, ndio maana nilikuwa nishakuwa na roho ngumu sana. Lakini roho ngumu hiyo niliipata kutokana na vile ambavyo nilikuwa najiamini kwamba mtu kama mtu, mimi nilichokuwa nasema kwamba askari ni mtu. Na kwa sababu ni askari ni mtu, mtu kama mtu kunibaini, kunitia mbaroni ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo nilikuwa najiamini. Sasa wale watu wengine nilikuwa nao wakasema sisi Kasulu tena haturudi. Chukua gari irudishe wapi? Kwa wenye nayo sisi tufanyaje? Tutaifuata. Waamini watakuja kuichukua kwao. Nikamwambia basi sawa. Nikatoka na ile gari ya yule mzee, ni mfanya biashara pale nani Kasulu. Nikatoka moja kwa moja nikapitiliza mpaka Kasulu, nikaenda nikafika mpaka stendi mpya. Nikaenda nikaipaki nini ile gari. Vipaki ile gari, nikampigia mzee, bana gari iko hapa, utakuja ufanyaje? Utaichukua. Mimi nikaenda nikachukua guest, nikalala, nikakaa, nilikaa Kasulu siku tatu. Nasikilizia ule msala. Na ule msala wale baada ya kuwa tumeondoka pale, waliokuja kushughulikia ule mziki kwamba sasa hii issue au majambazi wako humu, kwa sababu jinsi zilivyolia hakutafasiri kama ni watu wawili tuliokuwa. Yaani waliona kama ni sasa ni kama kikosi kimehamia pale, maana risasi zilikuwa zinapokezana kama vile gitaa. Yaani mtu anapiga hivi, mtu anapiga hivi. Kwa hiyo walikuja jeshi, jeshi la wananchi ndio walikuja pale Kasulu kufanya kuangalia, labda kujaribu kutuliza ule mziki. Sasa wanakuja kutuliza mziki, sisi tulishaondoka siku nyingi. Unaambiwa yani baada sasa nimerudi, polisi nao ndio sasa walibaki kwenye amsha amsha na wao. Pa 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 pa. Yani hiyo sisi hatupo, wanabaki na wewe wanapiga ya, ta, ta, ta. Sisi tumeshaondoka, tushafika Mnanila huko. Na wenyewe sasa ndio wanakinukisha sasa wao. Kumbe sisi tushamaliza siku nyingi, biashara yetu tushamaliza. Basi tukafika pale, nikabaki napeleleza bana, vipi kuna nini hapo? Sasa napeleleza, watu hawajui kama ndio mimi mwenyewe niliofanya hilo tukio bana. Bana, kuna watu wamekuja hapa bana, kuna kitu moja kimekuja hivi, imekuwa moja mbili tatu moja, nimeambia basi nikaenda kwa wale jamaa wafanya biashara yangu, baba muziki tumeshafanyaje? Tushamaliza, nipeni changu naondoka, au wengine nitajua. Nikachukua ile yangu nikaondoka. Nilivyoondoka biashara ikaendelea. Nimefika nyumbani, nasema niko nazungumza matukio ambayo ni makubwa, natamani watu wafahamu. Kuna vitu vingi ambavyo pengine unaweza kuvisikia kupitia channel hii, lakini kuna vitu vingine labda unaweza usivipate. Sasa baada ya kuwa nimemalizana na pale, nimefika Kazuramimba, nikapokea ripoti nyingine ya Kahama. Bana, kuna mzungu amepata hela zake. Kwa sababu issue niliyopewa nilipewa milioni 60. Kwamba bana kuna 60 hapa zinanukia. Kwa hiyo njoo bana na wale majambazi wa pale kama. Ni tukio ambalo tena nililifanya hilo lenyewe sasa, kwa sababu nilifanya kitu kikubwa mno sana. Nikamwambia okay sawa, mimi nakuja. Naombeni nauli, wakanitumia nauli, nikapanda Saratoga mpaka Kahama. Fika Kahama, cha kwanza nikaenda kupelekwa kuonesha yale mazingira yale mzungu anapokaa. Nikauliza bana anakaa wangapi humu? Wanaambia wanakaa yeye na mkalimani wake na walinzi ambao wale walinzi wanakuwepo ni Masai pale. Kamba sasa kama hiyo mbona ni nyeupe. Basi nimetulia pale, tumetulia na wale wenzangu, ikafika saa 1, saa 2, kwa sababu tulikuwa tumepanga natakiwa mimi nipige alafu nifanyeje nirudi zangu. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 nikamwambia sasa tunatakiwa tuingie mzigoni. Tukajikoki vizuri, tukajiweka vizuri, tukaandaa mashine yangu niliyokuwa nayo, kila kitu, Saa 5, saa 6 tukaenda pale kwa yule mzee, kwa yule mzungu. Fika pale sasa, kama nilivyosema mwanzo, mimi nilikuwa hata ukiweka nani umefunga geti na kufuli hata liwe linalinganaje, kuingia ndani lazima niingie. Sasa kwa sababu tulitakiwa kuingia wote, kwa sababu tulikuwa tuko wanne, tulikuwa sita, kwa sababu wawili ndio walipigwa vyuma, mimi nikaondoka, alafu wawili wakakamatwa, mmoja akakamatwa kwa siku iliyofuata. Kwa hiyo katika wote ambao alikimbia tu ile siku nilikuwa ni mimi tu.
My life story.
Basi tumekaa pale, amini tumefika eneo lile la tukio saa 6. Sasa mle ndani kuna Masai. Kwenye ile nyumba kuna kimti naona ni mwarobaini ule huko mle ndani. Sasa nilivyoangalia yule Masai amekaa kwenye ule mti pembeni na ile geti. Nikachungulia kwa sababu ile fence ilikuwa na hivi tobo tobo. Kwa hiyo ukichungulia ndani unaona, nikamwona amekaa, nikamwambia sasa nyie subirini, huyu ndio atakuja kutufungulia nini? Kuwafungulia na ninyi geti muingie. Sawa sawa. Mimi nikaenda kwenye geti kama ambavyo nimezoea kufanya. Nilivyoingia geti ikajiachia, nikaingia ndani. Nilivyoingia ndani, Masai ametulia zake, tuna kisu. Ametulia pale. Sasa nilikuwa na ile kamba. Nikaona huyu wala sitaki kutumia hata, kwa sababu hata akichoma kisu hakishiki wala afanyeje wala nilichokifanya pale, amepoegamia mti ndio hapo natakiwa nimfungie tu kamba. Basi kwa hiyo nilinyata nikanyata nikanyata mpaka amepokaa. Niko na ile nani manila yangu, nikaenda nikabana pap kwenye kisu, amini kwenye mti. Akafurukuta, nikamwambia tulia, ukifurukuta hapa na kumaliza. Tulia, funguo iko wapi ya geti? Akaambia kuna zile loki, ukiwa kwa ndani unaweza kutoa loki tu. Akaambia ile inafunguliwa. Nikamwambia sasa inuka. Akainuka, nikaipitisha ile kamba mara mbili. Sasa uwezo wa kufanya vyovyote vile alikuwa hana. Nikaenda naye mpaka getini, akafanyaje? Akafungua. Alivyofungua wale wenzangu wakaingia. Nikamwambia sasa nataka uniambie humu ndani wanakaa, utuambie humu ndani wanakaa wangapi? Akasema wanakaa wawili, bosi na mfanyakazi wake. Hakuna mtu mwingine anaokaa waliopo pale? Akamwambia hakuna. Nikamwambia una taarifa za bosi wako kwamba amepata hela? Akamwambia mimi sijui, mimi ni anajitetea sasa yule Masai. Basi nikamwambia sasa yule mmoja, kwa sababu wale wengine tulioingia ndani tuliingia watatu, ambaye mmoja alibaki amemshika yule Masai, wawili tukaingia mle ndani. Kwa hiyo wale wengine watatu wakabaki nje kuangalia mazingira. Basi kufika pale, amini nilivyomwambia yule mwenzangu, aya muangalie huyu, sisi tunaingia wapi? Ndani. Akabaki amemshikilia ile kamba. Nikamwambia sasa kwanza tutapajua, tuelekeze, maana ile nyumba ilikuwa hatujawahi kuingia. Unajua jambazi anaingia sehemu hata kama sio kwake, anajifanyaga kama ndio mwenyeji sasa wa ile wa pale kwake. Nikamwambia sasa tupeleke, mvute huyo tupeleke. Akaenda pale akagonga nini? Hodi. Akagonga kaka kaka kaka. Yule mkalimani yule mzungu akafanyaje? Akaitika. Akasema ni mimi na shida na wewe. Akaja akafungua mlango, fungua mlango akakuta Telo. Njoo. Akaja. Alivyokuja akamwambia sasa tunamhitaji bosi wako. Na wewe ndio kila kitu. Utatuambia hela zimeingia shilingi ngapi na ziko wapi? Zimeingia shilingi ngapi na ziko wapi? Akasema jamani bosi kwa sababu anaona kabisa. Mimi nilikuwa sina hasira. Mimi sina huruma. Nilikuwa nina hasira sana. Kwanza yani nimepata hiyo cheo cha ujambazi kwa kipigo. Hapo mwanzo nilisema nilikula kipigo kitakatifu. Kwa hiyo mtu alikuwa akinichelewesha, yani naona kama kumwacha aendelee kuishiishi, naona kama na izulumu nafsi yangu. Kwa hiyo nilichomwambia bana, naomba utuambie. Sitaki maneno mengi. Tuambie, usipozungumza kichwa chako ni halali yetu. Akasema msiniue, bosi yupo. Bosi yupo na hela yeye ndio anazo. Lakini hela kama mmezoambiwa hela zote amepeleka wapi? Benki. Hela ninazowaambia zilizopo ziko milioni 6. Na ndio nimemaliza kuzihesabu mimi na nimemkabidhi mwenye. Nikamwambia wewe usituchanganye. Kitakuingia sasa hivi. Tunaende kwa bosi. Kwa hiyo tukaingia ndani moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha nani? Cha bosi wake. Fika kwa bosi wake akagonga hodi. Alipogonga hodi, yule bosi akafungua. Alipofungua akatoka, alijua yuko anaongea tu na toka anaongea ongea pale yuko kwenye kibukta.
Telo, sogea hapa, akaunganishwa pale. Haya, sisi masuala ya lugha si unajua, mbona sasa mwambie tunataka hela zetu. Akamwambia bana, hawa wameijia hela zao. Akamwambia sasa hela, nikamwambia sasa hivi mwambie sasa hivi kinamuingia, yani tunaenda sasa hivi, muda hatuna muda wa kupoteza, tunahitaji nini? Pesa. Mwambie haraka. Akasema bana, wanakuua sasa hivi, tunahitaji nini hela? Akamwambia wape zile hela zilizopo. Akamwambia basi unamsikia, hela zilizopo ziko milioni 6. Akamwambia acha upumbavu, tushaambiwa kuna milioni 60 hapa, tunahitaji 60 weka hapa, tofauti na hivyo tuna vinawaingia sasa hivi. Akasema bro, yani tuna milioni 6 ndo zipo, na hiki ninachokuambia ndo hivyo nakwambia. Angalia, akatoa zile nini za kuwekea benki kwamba benki silipo. Yule mzungu akasema kama waamini angalia wasome. Nikamwambia huyu jamaa anatuigizia huyu, labda hajajua Musa ni nani. Nikamwambia sasa wewe utajua hela zilipo na wewe ndio utabaki unatupa hela. Sasa angalia sasa, huyu mzungu kwanza ametoka huko kwao anakuja kula sisi, hizi ni hela zetu tumezifuata, ni hela zetu, asitupotezee muda. Sasa naomba umwambie mara ya mwisho, hela anatoa au hatoi?
My life story.
Akamwambia bana, hela ndo hizo, anasema ndo hizo. Nikavuta hatua kama 4 tu kutoka pale nilipokuwa mimi na sehemu ambapo wamesimama. Nikamwambia sasa bana, hautaki kusema hela zilipo? Hautaki kusema? Ambaye hela zilipo, hela ziko hizo hizo. Na yuko anaanza kulia sana, piga nini? Magoti. Yule mzungu anashangaa. Nikamwambia sasa huyo ana akili huyu, na inawezekana hajajua kama tuko kazini. Ngoja nimuoneshe kwanza mfano kwa yule bosi wake. Kwa yule bosi wake kikamuingia pap chini, akazima pale. Alivyozima nikamwambia sasa umeona baba, kinarudi kwako, naomba hela. Huo ni mfano ambao nilitaka ku. Sasa ile nilivyopiga pap, ile sauti ilitoka wapi? Nje. Ilivyotoka nje, watu unajua Kahama wakati huo ilikuwa sasa matukio jambazi ni mengi sana. Kwa hiyo yani muda wowote na askari walikuwa wameshakuwa attention sasa, wakisikia tu paa wanajua sasa kuna sehemu ambapo sasa ile sauti, na watu wa kwanza kupeleka hizo habari walikuwa ni bodaboda. Walivyosikia pap, wakasikia kuna bodaboda alikuwa anapita pale, wakasikia mle ndani kimefanyaje? Kimelia haraka sana wakakimbia. Sasa yule jamaa alivyosema bana, hela iliyo, unajua ameshaona mmoja tayari ameshaanguka, nikajua huyu anachokisema kweli ni kweli, ambaye leta hizo hela. Wakaleta tu, nikazichukua nikaweka mwenyewe nilivyoweka. Sasa wakati tunatoka sasa mle ndani, tunatoka mle ndani tusimaweza kuchukua hela zetu. Wakati tunatoka mle ndani na yule Masai sasa na yule jamaa, ili kwa sababu tuliwafunga kamba wote pamoja kwenye ule mti, tukawatoa nje, tukawabilingisha pale kwenye, nikamwambia atakayepiga kelele ni mimi na yeye. Umeshaona hatuna tena upuuzi. Masai yuko hoi, yani yuko hoi na yule jamaa yuko wako hoi, kwa sababu ameshaona tukio ambalo limefanyika mle ndani. Tukatoka nje. Sasa wakati tunatoka nje nikamwambia jamani, jamani nyie mnanielewa. Kama kutatokea lolote lile hapa tunavyoondoka, nyie mnishike mimi. Sawa jamani, mnishike mimi. Sawa sawa. Tukaondoka. Sasa kama umefika pale nani Kahama, kwa sababu mimi nilikuwa tayari nimemaliza kupiga ile zoezi, tunatakiwa tugawane alafu niondoke. Sitaki kulala wapi pale Kahama. Sasa tukawa tumeondoka, unajua majambazi kwenye hela, kwa sababu mimi nilionekana ndo niko ni kiongozi. Kwa hiyo siwezi kugawa eti tugawane milioni milioni. Kwa sababu tumechukua milioni 6, tugawane milioni moja milioni moja, lazima mimi nichukue. Sasa mimi nilitaka nichukue milioni 2.5. Halafu hao hizo zingine wafanya, kwanza nilitaka nichukue milioni 3. Wakasema Musa cheza, wanaita cheza. Yaani uchukue sasa sisi yani watu watano tugawane milioni 3 tutafanyaje? Nikamwambia jamani, nyie mmeona mmepata hii hapa, wengine mmekaa nje, hakuna hata chuma, mlifanyaje? Sasa tumetoka hapo, kuna kimfereji ukiwa pale nani pale Kahama, kabla hujaingia stendi, kuna ile mfereji ambao ndo tulikuwa tumekaa pale tunapiga nini story. Kumbe wakati tunatoka mdogo mdogo wale, kwa sababu hakunishika, kwa sababu nilimwambia hadi msikie kama kuna action nyingi. Wakati kumbe tuko tunafuatilia wale bodaboda walishaenda kutoa nini taarifa kule polisi. Sasa hatujui sisi tunavyopiga story tunaenda, kumbe na nyuma tunafanyaje, tunafuatiliwa. Kumbe wako wanatutarget Wanatusogelea, wanatusogelea, yani ghafla ghafla, yani tumekaa pale kwenye mfereji, niliona mwenzangu chali, yani ile sauti ya risasi kulia wa! Na mwenzangu yani kama samasoti wa! Mferejini. Baada wafanya mwingine wa! Mferejini, wale wengine wakalala chini. Sasa mimi nimetusi, unajua tayari, yani mimi niko automatic, yani sasa naangalia hii imetoka wapi? Hapo wale wawili wako chini, wengine wako pale wana crawl sasa kwenye nini? Kwenye mifereji. Wana crawl kwenye mifereji. Sasa mimi nimetulia hapa, nimeshika chuma yangu. Najiuliza hapa nifanyeje? Wako wapi hawa? Wako sehemu gani? Sasa wakati najiuliza namna hiyo, zikapigwa nyingine. Nikameshajua wako. Sasa bahati nzuri au mbaya, yale ni maeneo ya nini? Ya stendi. Kwanza nilihofu nikianza kushambulia hapa nitawapiga watu wengi ambao hawana hatia. Kwa hiyo ikabidi nianze kufanya kukimbia ili kusudi nijue jinsi gani sasa hesabu tena ya kwenda kupanda basi, kwa sababu ilitakiwa alfajiri nipande nini basi. Nikaona sasa hapa natakiwa nipate nini? Pikipiki. Hapa la kufa. Sasa hapo inakimbilia saa 10 10 hivi. Nikaona sasa alfajiri, nikaona sasa hapa natakiwa nipate nini? Pikipiki. Sasa zile bunduki zilivyolia, wale mabodaboda sasa wanakusanyika, wanatoka huku, wanatoka huku, wanakuja. Wengine sasa wale wengine wamelala pale. Sasa wakati ile wale wanakimbia wanakuja kuinuka, walipoibukia wakaibukia kwenye wananchi, na wao hawana kinga yoyote, hawana nini. Wengine ndo wale wawili wakakimbia, alafu wale wawili tena wakafanyaje? Wakakamatwa.
My life story.
Sasa hivyo kamatwa, mimi niko nafanya yani ile shughuli yote inayofanywa pale, mimi nafanyaje? Naiona. Sasa nawaza hapa na bunduki. Na bahati nzuri ile bunduki nilikuwa naitumia ilikuwa sio bunduki yangu. Kwa hiyo ilibidi niache pale. Nika sasa hapa la kufanya nifanyaje? Nikimbie. La msingi ama hapana, bunduki niliyoitumia ilikuwa ni ya kwangu, kwa sababu nilitoka nayo kule. Umeona ile waliokuwa nayo wale wengine zilikamatwa, zile mbili zilikamatwa pale na ndizo walizokuwa nazo wale askari. Sasa nikajiuliza hapa nitakimbiaje, nitaingiaje pande kwenye nini? Kwenye gari, na hii bunduki ninayo hapa. La msingi natakiwa nifanyaje? Nichukue pikipiki. Nitaipateje pikipiki? Lazima mtu ale kichwa au ale nini ili nichukue nini? Pikipiki. Wakawa wamejikusanya wale bodaboda, wanashangaa wale wengine waliopigwa nini? Waliopigwa vyuma, na wale wengine waliokamatwa wako wanachezea nini? Kipigo. Sasa polisi wako wanasaidia wasiwaue, kwa sababu mkikamatwa majambazi kama 10 au 5 wanaweza kupigwa vyuma hata watatu au wanne, alafu mmoja akabaki kusaidia nini wengine ili kujua huu mtandao umefanyaje, umeanziwa wapi. Kwa basi baada ya hapo nikaona sasa la msingi nipate nini? Bodaboda. Nikamwangalia jamaa mwenye bodaboda pale, ameshangaa shangaa pale, ile anataka kuondoka tu kwa sababu alitaka kufanya kama aondoke. Akala, kwa sababu nilikuwa nimeiweka bunduki yangu nini mkono nani kwenye kwapa mle ndani ya jaketi. Kwa hiyo wakati tu anataka kuondoka tu nikamsimamisha, hey! Hebu simama. Akajua ni abiria wa kawaida, afanyaje? Anamsimamisha. Nikamove kwenda pale, alikula tu ile moja tu kitako, wala hata sikutumia risasi wala nini. Hapa kwa kila sawa sawa hapa hakuna kelele eti utasema hey, utaanguka chini tu vizuri. Basi nikampiga tu, kwa sababu kuna sehemu ambayo unatakiwa yani upige, yani ukipiga mtu hata hajisikii. Yeah, anatulia tu hapo kama kwa hiyo utafanya hata kama watu walikuwa wengi hapo, watu watajiuliza tu hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hivyo kula tu papo, akashuka, nikachukua ile pikipiki nikaondoka. Sasa wakati naondoka, wale askari sasa wakawa wanafuatilia wale wengine waliofanyaje, waliokimbia. Sasa wakati wanafuatilia, mimi nimekimbia ili nitafute barabara ile ya Kahama kuelekea Runzewe. Sasa nikakutana na askari wanawakimbiza wale wengine, naona sasa hawa si niwasaidie au ili wasifanyaje, wasikamatwe. Kuna roundabout kule mbele ambapo sasa hivi ndio sehemu ambapo kama amesha karakana ya mambao kwa sasa pale ndo kuna roundabout ya kupandisha kwenda Runzewe, ambao ndio nilikuwa napiga target nije hadi Nyakanazi nipande mabasi ya kuelekea kurudi Kigoma. Basi nikaona hao jamaa wanaweza kafanyaje, wakakamatwa. Wakanipita vuvu spidi kwa mguu. Sasa wale jamaa zangu kwa mbele nikacheki askari wanafanyaje. Sasa walivyonipita nikaona sasa ngoja niwasaidie, nikaanza kupiga, nikasimamisha bodaboda nikapiga juu ta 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 ta, kukataza ili wale jamaa wasifanyeje, polisi wasije eneo lile la wale majambazi wenzangu ambapo waliko. Sasa wakati napiga pa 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 pa, wale polisi na wao wakaanza kufanyaje, kupiga ta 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 ta. Nikaona hapa sasa hapana, nikatulia kufanyaje, kupiga. Wakati natulia kupiga, wakawa wameniotea sasa jinsi ambavyo nilivyokuwa nimevaa na hisi kati, unajua kwenye polisi na kuna polisi wengine na wao wanakuwa kidogo wamefanyaje, wamepita pita, na wao wana, kwa sababu nilishangaa mbona hao jamaa, huyu jamaa amesimama na amefanya kufanya mashambulizi sehemu nilipo. Kwa hiyo tendo la kusimama nikajua kuna mmoja kati yao anaweza kufanyaje kuwa naona.